Hosana,
Hosanna, Hosanna,
tumwimbie Hosana, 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 Haleluya, Hosana.
Hosanna.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amrudishie Mwenyezi Mungu shukurani kwa kibali na neema ipitayo ufahamu wa wanadamu.
Amen.
Maana angelikuwa binadamu singekuwa nimesimama hapa, bali ni kwa neema ya Mungu.
Amen. Yes.
Neno la leo tutasoma, kichwa ya leo itakuwa about kuomba bila kukoma, na tutapata maandiko kutoka kitabu cha Malaki 3:7.
Amen.
Inasema, tasoma kwa imani. Tokea siku za baba zetu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Amen.
Amen.
Tukisoma katika kitabu cha Malaki anatuambia, Mungu anatuuliza, je, mtamrudia Mungu kwa namna gani? One, tukitaka kumrudia Mungu lazima tunyenyekee mbele zake, tuombe msamaha, tutubu dhambi zetu, tukiri makosa yetu na tutubu dhambi zetu, maana atatusamehe na atatuosha tuwe viumbe vipya. Amen.
Amen.
Kwa maana tukisoma katika Malaki inatuambia tokea siku za baba zetu, maana hizi dhambi si za saizi, ni za kutokea enzi za kitambo.
Yes. Amen.
Lakini kwa sababu sisi ndio tuko, tunabidi tutubu, tusamewe dhambi zetu na tuombe, ndipo tuoshe tuwe viumbe vipya na tupate utukufu kutoka kwake Mwenyezi Mungu.
Amen.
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 Tena ya pili, tukitaka kunyenyekea kwake Mungu tutakuwa kwa nini? Kwa kutii sheria zake. Maana tusipotii sheria zake hakuna mahali tutaelekea, tutaangamia, tutaanguka. Maana Mungu anakuambia njooni kwangu nyinyi mliolemewa na mizigo, maana nitawapumzisha.
Amen.
Ametuahidi atatupumzisha. Mbona tusinyenyekee kwake? Mbona tusikimbilie kwake? Tunakimbilia kwa waganga. People nowadays wanapata njia fupi fupi. Maana ukiambia mtu kwenda kanisani atakwambia, wacha niende labda kwa Pastor Ezekiel, yeye ndiye ako na nyota, ama niende kwa Manyuru nitaenda kununua huko mafuta. Lakini hiyo yote kwa Mungu ni ubatili, maana amtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Amen.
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 Sisi tunapaswa kumtumikia Mwenyezi Mungu peke yake na tunyenyekee mbele zake, atatuosha tuwe viumbe vipya.
Yes.
Kwa kupokea ibada yake lazima tuje katika kanisa lake, hekalu lake. Hili kanisa ni jengo tu, but sisi ndiyo kanisa, Baptism Church.
Amen. Amen.
Lazima tunyenyekee mbele zake, tushiriki naye pamoja.
Amen.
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 Tunaposoma katika Malaki 7:3-7 inasema, tokea siku za baba zetu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu,